Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takriban miezi mitatu tangu serikali ya Kenya kuweza kufunga misikiti na makanisa vile vile usafiri, ambapo hivi majuzi tarehe 6 mwezi Julai serikali awamu imeweza kuweza kufungua misikiti na kuweka masharti makali sana. Masharti ambayo tumeweza kuwekewa sisi Waislamu, baadhi ya Waislamu wameweza kufungua misikiti na wengine bado hawajafungua. Ndani ya msikiti wa Diamond South B, Diamond Park 2, msikiti unaweza kuona tumeweza kuweka makaratasi na kuweza kubandika hizi carpet hizi, hizi zulia za kuonyesha kwamba mtu hafai kuswali katika sehemu hii. Mbele yenu mweza kuangalia kuna katika lugha ya kwanza wametumia lugha ya Kiingereza, ambayo lugha ya pili Kiswahili, lugha ya tatu ni lugha ya Kisomali. Do not pray here, usiswali hapa. Lugha ya Kisomali mtanisamehe, sijajua lugha ya Kisomali vizuri kuisoma. Na mbele yenu leo nina mashehe ambao wameshughulika katika shughuli yote. Ningependa niwaulize maswali mawili matatu uweze kutuambia kuhusiana na maandalizi ya msikiti. Asalamu alaykum Sheikh.
Alaikum salaam.
Hebu ambie watazamaji wetu unaitwa, jina lako ni nani?
Naitwa Ismail Muhammad.
Naam, Ismail. Hebu tuambie labda mkazi wa maeneo haya ama ndio imamu wa msikiti huu?
Mimi ni mkazi wa maeneo haya.
Ndio. Na labda hebu tuambie serikali imeweza kuweka mikakati na sheria ambazo ni kali sana. Hebu tuambie labda sheria kama hizo ikiwemo ni kama gani na gani?
Sheria zenyewe moja hapo ni kukua, yani keep distance.
Ku keep distance.
Na ingine
Naam. Wazee.
wazee wenye miaka kuanzia 58 wasiingie msikitini, lakini hiyo hatuwezi kubaliana na hayo maneno.
Ndio. Hebu tuambie hapo sasa ndio kuna kizaazaa. Hebu tuambie miaka 58 kwa nini wasiingie msikitini?
Ndio hapo sijui serikali wanamaanisha nini, lakini kwetu sisi tunatarajia hao wazee waingie msikitini kwa kutekeleza ibada yao, kwa sababu hao wako katika mwelekeo wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ibada. Naam. Aha. Naam, naam. Na kidogo nakuja kwako upande wa pili baadaye. Labda mbeleni kuna muumini ambaye amekuja katika msikiti huu. Sheikh, salamu alaykum. Vipi hali yako? Hebu tuambie labda wewe umeangalia serikali imeweka sheria za msikiti. Hiyo sheria za msikiti gani ambayo una labda ni kali sana inaweza kuwa ngumu kwa Waislamu?
Hiyo sherehe ni mzuri kuliko hii mgonjwa imekuja.
Aha. Ndio.
Hiyo mgonjwa pia ni mbaya, yani inasumbua kila mtu.
Naam.
Hiyo mgonjwa iko, alafu hiyo mgonjwa hiyo lazima tufanye distance, na tuchukue hiyo amri ya serikali.
Ndio, ni kweli. Naam. Naam, naam. Naam, distance. Labda hii kazi imeanza saa ngapi ya kutengeneza msikiti? Mashallah, msikiti umependeza sana. Hebu tuambie kazi.
Hiyo tumeanza leo asubuhi saa 1 asubuhi tumeanza, tumemaliza saa hii.
Naam. Naam, naam. Naam. Naam.
Saa hii ni saa 5 na saa hii ni saa 5 na almost saa 6.
Na kama almost saa 6. Kwa hiyo msikiti karibu watu waanze kuingia.
Tunataka tusali leo Friday inshallah, tusali hiyo Ijumaa inshallah.
Mashallah. Ehe. Naam, shukran Sheikh. Asante Sheikh. Labda kwa upande, labda ndio kwa Sheikh wangu kwa kwanza yule ambaye yupo katika ni msikiti huu, amepiga kambi hapa kuweza kuhakikisha kwamba shughuli iko sawa. Hebu tuambie labda serikali imesema watu waingie katika msikiti watumia. Hizi makaratasi naziona kama labda 300 ama ni ngapi? Hebu niambie umezihesabu labda?
Hizi makaratasi zimepita, ziko 107 kwa ufupi.
107. Naam.
Lakini sasa hiyo idadi ya serikali bado haitatufikia sisi wote Waislamu, kwa sababu wenye wanataka kusali kwanza ni wengi sana na wako na hamu sana ya kuingia msikitini, kwa sababu tumesimamishwa muda wa miezi 3 kutoka corona ianze bila kuingia msikitini kuswali, kutekeleza hii swala ya Ijumaa ambaye hii ni swala kubwa sana katika sisi Waislamu.
Naam, naam. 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 Naam, naam. Miezi mitatu bila kuswali. Naam. Tukiangalia nchi kama jirani, nchi kama ya Tanzania, labda serikali ya kule ambayo imeongozwa na Magufuli John Pombe ambaye ni rais wa Tanzania, labda ili swala la corona mlichukulia kirahisi rahisi, leo utasema vipi kuhusiana na hilo swala wewe?
Hilo swala huko kwa ufupi, huyo rais wa hiyo nchi mwenyewe amesema hiyo ni kama kawaida.
Naam. Naam. Naam.
Waumini waendelee na maombi yao kama kawaida, Waislamu na Wakristo waendelee na maombi kama kawaida.
Naam. Naam. Naam.
Na bado tukiangalia huko Tanzania na Kenya, bado Kenya ndio iko juu ugonjwa.
Naam.
Hiyo corona iko juu sana kuliko Tanzania.
Labda tu maandalizi ya hutuba Sheikh, leo naona pale ndio simu ambayo Sheikh atatoa hutuba pale mbele. Nikianza kuangalia kwenye hizi mbao za Qur'ani hazipo kabisa, nashangaa. Si kawaida ya msikiti mingi unapata hizi mbao za kwa Qur'ani zipo hazina vitabu. Labda shida iko wapi? Labda mbona hamna vitabu vya kusoma? Misahafu mbona hamna?
Wanasema vitabu vitolewe kwa msikiti kwa sababu ya kupitisha ugonjwa huu wa corona.
Ugonjwa wa corona. Naam.
Kwa sababu ugonjwa wa corona unapitia kwa mfano, mwenye ako na huo ugonjwa akishika hiyo kitabu akienda, na mwenye hana huo ugonjwa akija akishika inampitia, kwa sababu inabaki pale.
Naam. Na labda katika msikiti watu wakiingia wanafaa kukaa kwa muda gani? Labda
Wanasema muda wa dakika 15.
15 kisha waondoke.
Lakini kisha waondoke.
Na labda itakuwa awamu ya kwanza ama awamu ya pili ama itakuwa ndio awamu moja tu inakwisha hivi.
Ni awamu moja tu vile wanasema serikali.
Kwa hiyo ikimalizwa msikiti ufanye nini? Ufungwe. Labda nikiangalia upande wa wanawake wanaruhusiwa kuja kuswali?
Msikiti ufungwe. Upande wa wanawake ndio hapo sijajua bado.
Au hapo hauna habari?
Sina hiyo habari.
Shukran sana. Naweza kuona kuna waumini ambao wanaingia katika msikiti huu wa Diamond Park 2 Estate kwa ajili ya kupata swala ya Ijumaa ambayo wameimiss kwa siku mingi sana. Asalamu alaykum Sheikh. Hali yako bana?
Mzima kwema, waitwa nani Sheikh?
Zakaria.
Waitwa nani Sheikh? Hebu niambie jina lako.
Zakaria Juma.
Waitwa Zakaria. Mashallah, hebu tuambie labda msikiti baada ya serikali kufunga msikiti kwa muda wote huo, labda je, unasemaje kuhusu serikali? Umefurahia ama baada ya msikiti kufunguliwa?
Nilifurahi tu.
Umefurahi sana eh? Kwa hiyo ni nzuri neema isio. Asalamu alaykum Sheikh.
Salama, mzuri sana.
Vipi hali yako Sheikh? Waitwa nani Sheikh wangu?
Nasema
Abdul Nasir eh? Mashallah, mwanafunzi eh? Ah, vizuri sana. Ai, labda hebu Abdul Nasir, hebu tuambie labda nyinyi mmekuwa siku zote hamwingii msikitini, hamwendi kusoma madarasa, imekuwa kuwa changamoto, imekuwaje? Yani una feel aje sasa hivi msikiti umefunguliwa?
nasikia vizuri.
Nasikia vizuri eh? Mashallah, vizuri sana. Shukran Sheikh. Nafurahi sana. Watazamaji wangu, nipo katika msikiti wa Diamond Park 2 Estate na waumini wanazidi kumiminika kwa wingi. Wanaendelea kuja msikitini kwa ajili ya kutekeleza swala ya Ijumaa ambayo wamepeza kwa siku mingi sana. Ni miezi mitatu na siku kadhaa tangu msikiti ulipofungwa, tangu kuzuka ugonjwa wa corona. Lakini sasa Waislamu wanazidi kujumuika msikitini kwa ajili ya kufanya ibada. Ukiangalia katika msikiti huu viti vimekuwepo hapa, viti vingi vya wale watu ambao ni wazee wa kongwe, lakini kwa leo havipo. Msikiti upo wazi kabisa. Yaani unaweza kuangalia mwisho mpaka mwisho. Kama mnavyoona. Waislamu wanazidi kuja. Kwa hiyo vijana wa miaka 13 kurudi chini hawaruhusiwi. Wazee miaka 58 hawaruhusiwi kabisa katika msikiti. Kwa hiyo hutuba nimeambiwa dakika 7 ndio nimeambiwa, na baadaye tutazidi kuwapasha mengi tu pindi tu msikiti shughuli zitakapokuwa zikiendelea. Labda upande wa nje niangalie maandalizi kama kujisafisha mkono. Labda niwaonyeshe, labda mpiga picha ambaye ndio mimi hapa, nipeleke kamera kule niweze kuangalia. Naam, hapa ndipo katika nje ya msikiti wa Diamond Park 2 Estate naweza kuangalia pana ile ya kuoshea mkono. Kuna yale madude ya kuoshea mkono ambapo yani maandalizi yamekamilika kwa kifupi tu. Ya, kwa hiyo mtu anaosha mkono hapa anapigwa sanitizer, alafu kuna kile kidude cha kupimia joto. Pima joto sijui itwaje kwa Kiswahili. Utaniambia Waswahili tu najua vizuri. Sasa tuko ndani ya msikiti tayari tumeingia kwa ajili ya kutekeleza ibada ya swala. Labda tu kwa kufunga ila kabla nikamilishe, labda niweze kuwatakia wote waliofanikisha makala haya kwenda live. Ya, mimi wako Mansur Mansur.